Mambo vipi? Karibu sana kwenye Ubahuru. Nipo na Khan Mbaruk.
Yes.
Uko poa eh?
Kaa niko na mama yangu mdogo leo.
Always. Yeah.
Mm.
Kipindi mwaka unaanza, kabla ya mwaka Disemba, kulikuwa kuna zile like ninaenda mwaka mwingine tena na yule mtu ambaye nilikuwa naye mwaka huu au mwaka uliopita, like I'm going the next year with the same person ambaye nilikutana naye mwaka uliopita, like yeah.
Mm. Mm.
Sasa hapa nikaa najiuliza ni kuna umuhimu couple kama couple kuwa wanaweka mipango au plans like mimi na wewe kani ni wapenzi, huu mwaka mimi na wewe like nataka tuwe tuna plans ambazo tutazifanikisha as couple. Kuna umuhimu huo au kuna ile tu twende tu asubuhi tutasalimiana hivyo?
Labda mi ni wa zamani kidogo au mtu wa zamani, so inawezekana kanichukua ngumu kutofautisha kati ya couple, lakini kitu ambacho najua mimi kuna waliokuwa kwenye mahusiano na wapenzi.
Mm. Mm.
Mzaramo tuniwia radhi kidogo.
Hivyo hivyo wapenzi.
Waliokuwa kwenye mahusiano na wapenzi.
Mm.
Wapenzi ni one night stand up. Yaani wapenzi ni wale ambao okay, kila mwanamke tafuta nongwa nyingine hapo.
Mm. Mm.
Kila mwanamke ana mwanaume wake yule ambaye si mmoja tu, haijalishi yuko wapi ataenda.
Mm.
Haijalishi huyu mwanaume ana hela, huyu mwanaume hana hela, huyu mwanaume mpole, mjinga, mshenzi, lakini kila mwanamke ana mwanaume ambaye akipigiwa simu moja tu, haijalishi anafanya nini, yuko na nani kwa wakati huo.
Mm. Mm. Mm.
Mbaya zaidi, nasikitika, wako baadhi ya wanawake ambao hiyo simu moja ikiita, wengine nasikitika wapo kwenye ndoa.
Mm. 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 Mm.
Yaani wapo wanawake baadhi, sio wote, wapo wanawake ambao wapo kwenye ndoa lakini pia simu moja ikiita, anakwenda ana mtu wake huyu mmoja ambaye, so hawa ni amna hata mia, yes, ampi hata mia, ampi hata cha maana.
Yeah. Mm. Anaenda mmoja na unaweza kukuta hampi hata cha maana. Mm. Mm.
Hawa ni wapenzi,
Hao ndo wapenzi.
hawapo kwenye mahusiano.
Okay.
So alafu kuna wale ambao mnaamka kwenye same roof, mnakula pamoja, mnaishi pamoja, mnasaidiana kwenye nyakati ngumu zote, financially, mawazo na mengineyo.
Yeah. Yeah. Mm.
Hawa wapo kwenye mahusiano, haijalishi wamefunga ndoa au hawajafunga ndoa, au pia wanaishi mikoa tofauti, lakini hawa wapo kwenye mahusiano. Hawa wanapaswa kuwa na plan,
Mahusiano. Mm.
wanapaswa kutengeneza plan zao kutoka mwaka mmoja mpaka mwaka mwingine, na miongoni mwa hizo plan pia ni kuhakikisha na relation zao zina work out, yani isiwe plan tu za kutengeneza biashara mpya, plan za kubadilisha nyumba, plan za kubadilisha pazia na coach nyingine, no.
Yeah. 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 Mm.
Plan pia za mahusiano yetu, tumetoka tuko mwaka wa pili, then tunakwenda wapi?
Yeah. Mm.
Tunatarajia kufika kwenye level ipi ya mahusiano yetu?
Level ipi? Yeah.
Je, tunaangalia kuna future kati yetu, you are Muslim, I'm Christian, vipi tunaweza kumake it huko mbele kuja kuwa mke na mume?
Yeah. Wonderful. Very wonderful.
Ni vyema kuwa na hizo plan kwa sababu kuna level mtafika, mnajua kabisa hatuwezi tena kuwa pamoja, lakini nafsi haziwezi kuachana.
Mm. Yeah.
Ni kipindi kigumu sana hicho kwenye mahusiano, kwa sababu aidha mtatesa viumbe mtakavyovipata kwenye hiyo hayo mahusiano yenu, lakini pia au mnaweza mkaleta conflict baina yenu na wazazi wenu na familia zinazozunguka na watu wenu wa karibu.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vyema kuwa na plans kabisa mnapotoka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine, ukiacha na plan nyingine za kimaisha na mengineyo, lakini tunaelekea wapi kwa miaka tuliyopita.
Yeah. Mm. Yeah.
Kuna ile mitazamo kwamba bado hatuko sawa kifedha.
Mm.
Ngoja nikwambie kitu, sijui kupande sana wa dini nyingine, lakini najua Christian na Waislamu, kama mnaamua kuwa pamoja mke na mume, hamuhitaji kuwa na hela nyingi ili muwe mke na mume.
Yeah.
Nataka nikwambie kitu kimoja na niwaambie vijana wenzangu pia, utajiri, fedha, kujiweza, kujikimu, kuweza kubadilisha maisha yako ya kila siku, kuweza kukimu mahitaji yako muhimu, zile basic needs.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa mtoto wa kiume, aidha una kazi au huna kazi, oa kwanza.
Mimi nabishana na wewe katika hilo kwa sababu nishakutana na wale vijana nasema, nilizania nikioa mambo yataenda vizuri, ila najuta kwa nini nilioa.
Asikiliza, huyu hajakosea kuoa, kakosea aliyemuoa.
Mm. Mm.
Ehe. Ngoja nikwambie kitu, kama unaoa kwa sababu ya kuangalia maumbile, makalio mazuri, kaenda hewani mweupe kama naipo, it's okay.
Mm.
Kama unaoa mwanamke ambaye unataka kutengeneza naye maisha, unajulikana kwa sababu Sasa hivi dunia imebadilika, sio kama zamani wanawake tulikuwa tunachaguliwa na wazazi.
Yeah. Mm.
Yaani ndio mmekutana siku hiyo mchumba mmeonana mnaoana. Siku hizi dunia imebadilika kidogo.
Mm.
Siku hizi ukienda dukani, nani gengeni ukitaka kununua maparachichi, kwanza utabonyeza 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 hapa utaona lile ambalo linafaa ndio utanunua, sio?
Yeah. Yeah.
Kwa siku hizi tuna muda mzuri sana wa kujuana, kukaa chini. Na mwanamke kama anakuigizia ni swala la mwezi tu. Yaani mwezi tu, baada ya hapo utajua tabia yake yote.
Okay, aya, mtu huyu mtu ambaye ameoa mwanamke anamsupport, yes. Umejikuta familia, ana watoto sasa hivi, lakini hawezi tena kuwahudumia. Sio tatizo aliyemuoa, yeye aliamini akioa waga kuna ndoa, yani ndoa waga inakuja na baraka, au wanasemaga mtoto anakuja na baraka na isije na hizo baraka.
Ngoja nikwambie kitu, swala la riski ni la Mungu, ndio anayeamua, lakini kunakuwa na staha na adabu.
Yeah. Mm.
Wanaume wengi tunakuwa maskini kwa sababu ya matumizi yetu ya hovyo. Sio kwamba tunachokipata hakitoshelezi mahitaji yetu ya msingi.
Mm. Yeah.
Aina ya matumizi ambayo tunakuwa nayo wakati mwingine ndio yanapelekea wewe asubuhi, mchana, jioni uko juu ya meza.
Mm.
Yaani yale ukipata kila weekend. Na mshikaji wetu hapa anaitwa Charles.
Mm.
Kila weekend yuko juu ya meza. Sio, umeelewa eh?
Yeah.
Sio kitambaa cha blue, kitambaa chekundu, kitambaa vyote hivyo, yeye ni maarufu huko.
Yupo.
Umeelewa eh?
Mm.
So usitegemee hii income itakaa. Usitegemee utafanya maendeleo, usitegemee utasogea.
Mm. Mm.
Lakini wengi mimi nimeishuhudia hii, wengi sana wanatoboa na wengi sana wanaanza kuwa hata kama hujaoa, muangalie.
Yeah. Mm.
Nijifunza kwa mshikaji wetu kutoka na mfano anaitwa Kisanga.
Mm.
Kisanga alikuwa ni mwana tu wa kawaida, unga unga mwana, kishikaji kisela.
Yeah. Yeah.
Alipompa mimba mtoto wa mtu, pwa! Kisanga kaanza kuweka hela, Kisanga kaanza kuwa na majukumu, Kisanga kaanza kufikiria Pampers, Kisanga, si umeelewa?
Yeah.
So ukianza kuwa na mtu ndani, mtu ambaye ukitaka kufika muda wa chakula, uache tena kwenda kwenye banda ukanunue chips ule.
Yeah.
Ukifika muda wa chakula unasema kwamba hapa nataka ninunue unga, maybe dagaa, maharage nipeleke nyumbani, kuna mtu atapika chakula.
Yeah.
Utawahi kurudi nyumbani kwa sababu una mtu nyumbani.
Mm.
Utajiepusha na starehe ambazo sio za lazima kwa sababu tayari kuna mtu nyumbani ambaye anakutegemea.
Yeah.
So ukipata mtu pia ambaye pia naye ana akili ambazo zinafanana na zako au amekuzidi kidogo maarifa, ni rahisi sana kusogea mbele kwa sababu mnachokipata kitakuwa kinatumiwa kwa adabu.
Mm. Mm. Wewe kusongea, okay. Yeah.
So mnaweza pia mkapanga pamoja, mshahara mwezi huu tunafanya hivi, au faida ya biashara mwezi huu tunafanya hivi, tunafanya hivi, mtajikuta mnasogea watu wawili. So vijana wengi, mimi nimeshuhudia vijana wengi ambao wakiingia kwenye mahusiano waliokuwa serious, mtindo wa maisha unabadilika, kipato pia kinabadilika.
Mm. Okay.
Ukisema baraka, mtu akiolewa baraka, baraka zenyewe ni zile ambazo kuwa na mtu nyumbani ambaye anathamini kidogo chako na mnashirikiana kwenye maamuzi hicho kidogo ambacho mnakipata.
Mtu anakipata. Okay. So ni kama couple wanaweza kuweka plan zipi? Yaani kuna mtu anasema yeah, yes, tunatamani kuwa na plan lakini hatujui ni zipi. Yaani sasa mimi na yeye tunakaa tunapanga nini?
Plan ya kwanza nimekwambia ni hiyo couple yenyewe. Before mja discuss vitu vya financial, kwanza mjue mnakwenda wapi.
Mm. Mm.
Kwanza mjue mmepanga nini, miaka 5 ijayo mtakuwa wapi.
Mm.
Lazima muwe na hizo, yani yes, maana nikasema kuna tofauti kati ya kuwa kwenye mahusiano na wapenzi.
Vision. Okay. Mm.
Wapenzi mnaweza mkakutana kwa mwezi mara moja, mkaamsha kila mtu na maisha yake.
Mm. Mm.
Lakini waliokuwa kwenye mahusiano lazima watengeneze bond ya kujua kwamba tumeanza mwaka huu, tunakwenda mwaka huu tukiwa vipi?
Mm.
Tulikuwa hapa, tunakwenda hapa.
Okay. Aya.
Kuna future kati yetu, tuna mpango wa kutengeneza familia, tuna mpango wa kuwa mke na mume.
Mm.
Lazima vitu vyote viwe aligned.
Okay, so kwa upande wangu mimi plan ambazo couple wanaweza wakatengeneza. Kwanza ni ile personal development.
Asante.
Yeah, na kuna hii hapa like 2024 kan ulikuwa na tabia sana ya kupanic, yani wewe kitu kidogo tu unanuna. So huu mwaka usirudie hayo makosa ambayo ulikuwa unayafanya. Yeah.
Hiyo nakupinga kwa sababu tabia ni kama ngozi ya mwili, huwezi kuibadili.
Mm.
Mrisho Mpoto wa mstari wa 4.
Ah, ah.
Tulia.
Mhm.
Aidha ubadilike wewe. Kuna tabia alafu kuna mienendo. Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Mienendo, mfano zamani alikuwa anakunywa sana pombe, unaweza kumbadilisha mienendo yake ya ulevi.
Mm.
Hiyo inawezekana.
Yeah.
Alikuwa anachelewa sana kurudi.
Mm.
Hiyo ni vitu ambavyo unaweza kuvibadilisha kwa mpenzi wako. Hasira huwezi, kwa sababu ni natural, iko moyoni.
Mi lakini namjua mtu ambaye alikuwa na hasira sana.
The way anakuigizia, the way anavyopokea mambo.
Mm.
Sawa?
Mm.
Tena nikwambie kitu.
Aheri ya mtu ambaye mnakwazana anashauti, anagubu.
Mm.
Watu wanaoshauti mara nyingi sana wanapona haraka, wanasamehe haraka. Ogopa sana naipo yule mtu ambaye au sio? Sawa poa. Amna fresh. Sawa, I'm okay, I'm okay. Ah, usijali ameisha.
Eh, bwana huyo mtu hivyo ni mbaya.
Yeah.
Kwa sababu siku mkigombana ndo anakumbusha yote.
So huyo akija acha tu kukumbusha, siku akija kukupiga tukio mpaka mama yako tumbo litamuuma nyumbani.
Mm.
Sio, unaelewa?
Yeah.
Lakini wale watu ambao wanashout why kimekuwa na vifo vya ghafla vya wanaume vinasababishwa na magonjwa ya moyo. Ngoja nikwambie kitu.
Mm.
Na sio wanawake. Ngoja nikwambie kitu. Wewe fanya research yako, uchunguzi, utagundua wanaokufa kwa magonjwa ya moyo wengi ni wanaume kuliko wanawake. Kwa nini? Kwa sababu wanawake hawaweki.
Yeah, kwa sababu wanaweka vitu. Mm.
Wanawake wanalia.
Yeah.
Wanawake wanaongea.
Mm.
Wanawake wanashauti.
Yeah.
Wanawake wanakasirika, wanawake wanasusa, wanawake wanaondoka.
Mm.
Sio, umeelewa?
Mm.
Mwanaume anahifadhi, mwanaume anatulia, mwanaume anaweka, mwanaume ananoma kusimulia, ananoma kuongea.
Mm. Mm.
Mwanaume analia, anaumia ndani. Mwanaume anaogopa kusema kwa sababu akianza kulia ataambiwa jikaze, wewe ni mwanaume.
Mm.
Sio, umeelewa?
Mm.
Na ndio maana kila siku mimi huwa naambia watoto wangu, baba anachoka, baba analia, baba anaumia, baba anakosa.
Mm.
Why nawaambia hivyo? Kwa sababu wasije, sitaki kutengeneza wababa ambao watakuvumilia, hawataongea. Mbaya zaidi, wanaume hatuna mtu wa kumweleza tunavyojisikia.
Yeah. Ni kweli hamna.
So hatuna.
Ni kweli hamna, umeamua tu kutokuwa nayo.
No, hatuna. Ngoja nikwambie kitu. Naipo
Mm.
mimi na yangu kazini, nimekutana nayo, narudi nyumbani, maybe bosi amekupiga stress moja mbaya sana ambayo unategemea ukirudi nyumbani
Mm. Mm.
umweleze mkeo akufariji.
Yeah.
Wanaume tuna tabia moja ya ego fulani ya kutotaka kumuonyesha mke wako kwa wewe ni dhaifu.
Mm.
Wanaume tuna ego za kutaka kuwaonyesha kwamba I'm okay, I'm a man in this house.
Yeah.
I make the money, I make the rules. Unaelewa sijui eh?
Mm.
Kwa hiyo kwenda kwa mkeo ukalia, bosi hajakufanyia sawa, tena bosi mwenyewe feti wa kike. Yaani ukaenda kwa mkeo ukalia, mkeo unahisi mkeo atakuona dhaifu.
How nice.
Sijui umeelewa, atakuona dhaifu.
Mm. Ila hapana, inategemea tu na mtu ambavyo atakuchukulia.
No. Yaani wanaume ndio hiyo ego ya wanaume tuliokuwa nayo.
Yeah, labda useme ego
So tunahifadhi vitu moyoni.
vitu. Mm.
Kwa unakuta la juzi ile jana bana, siku ile nilikwambia na ipo, sio unakumbuka. Umemwona yule, unamkumbuka yule Saidi wa Mwanza?
Nani?
Saidi wa Mwanza alimpiga risasi mkewe Salma.
Eh, yeah, I remember.
Unamkumbuka?
Yeah.
Hakumpiga risasi kwa kosa la siku ile la kuchelewa kurudi.
Yeah. Mm.
Ni mkusanyiko wa mambo mengi.
Eti ninavyokubali, I'm not sure about that, yeah.
Sio, umeelewa? Ni mkusanyiko wa vitu vingi.
Mm.
Alafu siku ile ndio kwa umelipuka. Ndio wanaume wako hivyo.
Mm.
Yaani unamkosea leo anakausha, kesho anakausha, unamuona fala, unamuona bwegi. So wanaume wengine wanasema jamaa kashikwa na mkewe yule.
Mm. Mm.
Siku hii, siku ambayo vile vitu sasa vitatoka kwa pamoja.
Moja. Tukio.
Unashangaa, wewe mpaka hili unalo?
Mm.
Sio, umeelewa?
Mm. Kwa hiyo unasema like kwenye mahusiano ni huwezi kumsaidia yule mtu ambaye ana hasira ana panic.
Hivyo ndivyo zile ni tabia.
Mi mbona I know the person ambaye alikuwa ana hasira, yani hadi anabadilika, yani hadi unaweza ukaogopa ukasema leo Mungu wangu sijui nafanyaje. Lakini mwisho wa siku alibadilika. Like you have to work on yourself, namna ya wewe kupunguza hizo hasira zako and everything. Inawezekana au haiwezekani?
Kuna tabia ambazo wanaume tunaamua kukuonyesha wewe kwa sababu unajua hii tabia inakukwaza.
Mm. Mm.
Yaani kuna tabia mimi najua hii ni ipo inamuumiza nikiwa hivi mbele yake. So nitajitahidi kuigiza mbele yako.
Mm.
Nikitoka pale naungua vibaya mno. Na mshukuru sana mwanaume hivyo kwa sababu gani? Kama mwanaume ni ipo umeachana naye, umepoteza mwanaume ambaye aliwahi kukupenda sana kwenye maisha yako.
Yeah. Ah, sasa huyo hakuwa mwanaume, alikuwa ni mwanamke.
Ndio nakwambia hivi, kama huyo mwanamke ana mwanaume wake, mwambie hivi huyo mwanaume kapoteza mwanamke ambaye aliwahi kumpenda sana kwenye maisha yake.
Mm. Mm. Yani, wewe, what is love? Wewe una define vipi mapenzi? Una define vipi upendo? Mm.
Mojawapo ya mapenzi, yani siri mojawapo ya mapenzi ni kujinyima wewe kwa ajili ya mwenzio.
Mm. Mm. Yeah.
Sacrifice.
Mm. Sacrifice.
So Kujinyima sio lazima mali, fedha.
Yeah.
Hata kujinyima mambo unayoyapenda kuyafanya ukajizuia kwa sababu yake, hata vitu ambavyo kwako ni emotion huwezi kuvizuia, lakini ukavizuia mbele yake, ukaenda kuvitoa pembeni yeye akiwa hayupo. Hayo ni mapenzi. Huyo mtu amefikia kwenye level ya mwisho kabisa ya kujali.
Okay. Okay.
Wangapi wanalalamika kwamba mume wangu nampenda sana lakini pombe hawezi kuacha.
Yaani hiyo ni tatizo linaumiza wanawake wengi.
Nimefanya jitihada nyingi lakini pombe hawezi kuacha.
Mm.
Maana yake kati ya wewe na pombe amechagua pombe.
Ndio inakuwa inamaanisha hivyo?
Ndio maana yake.
Amna, wanasemaga tu ni starehe, yaani mimi ndo kan.
No, sio starehe. Okay, nakubaliana na wewe ni starehe. Kwa sababu pia mapenzi ni starehe.
Mm.
Kwa hiyo kwenye starehe ya mapenzi na pombe kachagua starehe ya pombe kuliko mapenzi yako.
Kwa hiyo inamaanisha
Sifa mojawapo ya mwanamke au mwanaume anayekupenda, upate utulivu kwake.
mm.
Ukiwa na yeye usikie una amani ya moyo.
Mm.
Ukiwa naye karibu upate utulivu wa nafsi. Na ipo ukiona uko na mtu ambaye anakufanya unywe pombe ndo uwe na utulivu kuliko ukiwa na yeye, tatizo. Ndio maana kuna siku nilisemaga na nakwambia tena mara ya pili.
Mm.
Ukiona rafiki zako wanakupa furaha zaidi kwenye chati zako kuliko mpenzi wako, tafuta mpenzi.
Mm. Ah, kwenye hilo la pombe hapo kwa kweli. Mbona mimi sasa mm.
Serious, yani ngoja nikwambie kitu. Wapo wanawake na wanaume waliogombana na baba zao na mama zao kwa ajili ya kulinda furaha za wapenzi wao.
Mm. Yeah.
Uongo kweli?
Yeah, kweli.
Wapo waliogombana na mabosi zao.
Mm.
Unaamini? Wapo walioacha kazi kwa sababu hiyo kazi haimpi furaha mpenzi wake.
Mm.
Wapo.
Wapo, yeah.
Hey, wewe huwezi kuacha pombe kwa ajili yangu?
Eh, kan. Yaani mimi sijui naielezeaje hii lakini
Ndio maana nakwambia hivi, kama mtu amegombana na mama yake mzazi alomleta duniani ili kulinda furaha ya mke wake, ya mume wake, sawa?
mm. Mm. Mm.
Amegombana na wazazi wake na familia. Okay, basi niacheni mimi na mke wangu, niacheni.
Kwa hiyo unahisi wote wanaokunywa pombe ni wanatafuta furaha kwenye pombe?
Kwa sababu pombe ni starehe. Pombe
Mtu hawezi kuwa na starehe mbili, kwani lazima mm.
sio ibada. Sawa?
Yeah.
Pombe sio, okay, hakuna dini yote duniani ambayo ina support pombe.
Ina exactly.
Kwenye ibada tunaitoa.
Yeah.
Sawa?
Mm.
Pombe sio chakula.
Yeah.
Sio basic need.
Yeah.
Sawa?
Mm.
Mama ni maisha.
Mm.
Sawa?
Exactly.
Kazi ni maisha. Sawa? Mtu anagombana na mama kwa ajili yako, ila kuna mtu ameshindwa kuacha pombe kwa sababu yako.
Mm. Mm. Kwani anakunywa kwa sababu yangu?
Okay? Kwa sababu anakunywa kwa sababu yake, lakini we mpenzi wake inakukwaza.
Mm.
Na umemuonyesha zaidi ya mara mbili kwamba pombe yako unayokunywa mimi inanikwaza.
Ah, bado.
Unamuonyesha jinsi unavyoumia yeye akilewa.
Mm.
Unamuonyesha unavyojisikia and still anaendelea kunywa.
Ah, vipi kwa wale ambao wanakunywa wote?
Hawa watu walaumu, it's okay.
Ah.
Nazungumzia mtu ambaye ameshindwa kuacha tabia mbaya.
Mm. Mm.
It's not about pombe tu.
Mm.
Ameshindwa kuacha tena, inawezekana hiyo tabia mbaya ikawa kwako na ipo kwangu ikawa nzuri. Mfano, inawezekana pombe wangu is okay.
Mm. Mm.
Sawa?
Yeah.
Pombe shida kwako wewe, kwa mimi is okay.
Mm.
Kama na wewe kwako is okay, sio tatizo kwenye mahusiano yetu.
Okay.
Inakuja chochote kinakuja kuwa tatizo endapo mmoja kwake si sawa.
Eh, sio sawa.
Wapo wanawake na wanaume wanaofanya mapenzi kinyume cha maumbile.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa kuwa mwanamke anaona ni sawa kwake, kwao kwenye mapenzi yao sio tatizo.
Mm. Mm.
Tatizo linakuja mmojawapo anapohisi hii si sawa.
Mm.
Unanielewa sijui?
Yeah.
Tayari hilo ni tatizo.
Mm.
So kama ushagundua hiki ni tatizo, wewe uendelee kumuudhi mwenzio kwa kitu ambacho kwake kinamkwaza, wewe ung'ang'anie, maana yake umechagua hicho kitu kuliko yeye.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, that's it baby.
Okay, so kuna mtu ambaye amekusikiliza hapa mwanzo mpaka mwisho. Atasema hii, tuliweka hadi plani za kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho, lakini ameniacha. Lakini nimeachwa. Kama hadi na plan tuliweka lakini nimeachwa.
Alafu mimi siaminigi kwenye umeniacha.
Mm.
Kwa sababu hapa najua kuna upande unaenda ni poa. Upande unaenda kwamba wanawake ndo wanaachwaga.
Hapa.
Ah, mi sijasema wanawake.
Mimi siaminigi sana kwenye umeniacha, tumeachana.
Tumeachana. Wewe kuna watu wameachwa ndugu yangu. Hey, hajai kujibiwa. Bora tena wengine wanaoga anaambiwa mi na wewe like I need a space. Mwana siku hizi wanasema I need a space hivyo. Mwingine alipiga simu hazikupokelewa. Yaani ndo ilikuwa bye bye, hakuniambia hata kitu.
Kuna kajizungumzia maskini.
Yaani ndo hivyo. Watu wanaachwa namna hiyo.
Umevumilia mpaka umesema. Ngoja nikwambie kitu.
Eh? Sio mimi.
Ngoja nikwambie kitu. Wewe kwa hiyo ulifika level, wewe upo kwenye mahusiano lakini mwenzio hayupo.
Yaani mimi
Ngoja nikwambie kitu. Basi nakuelewa. Listen, Naipo, sikiza. Pole kwanza.
sio mimi.
Pole.
Okay.
Yatapita. Ngoja nikwambie kitu.
Atatene.
Mpaka mnafikia kwenye anafikia kwenye kukuacha. It's a process. Ni mchakato. Maybe hajawahi kukushirikisha kwenye mchakato wake. Lakini kama mlipendana kweli, hamwezi kuachana siku moja. Ndio maana nakwambia give me a time. Unajua nakupa time kujiuliza tunaweza kuendelea au siwezi. Umeelewa? So kuachana sio jambo la siku moja kama mnapendana. Kama mlikuwa kwenye mahusiano.
Yeah.
Wapenzi kuachana ni rahisi. Sio, umeelewa? Lakini watu mlio kwenye mahusiano kuachana sio kitu chepesi.
Yeah.
Sio, umeelewa? Na leo nataka nikupe experience moja. Unajua Naipo, kwenye kuachana mwanamke na mwanaume.
Yeah. Yeah.
Mwanaume pale tumeachana leo mimi na wewe Naipo. Pap, kila mtu yeye fresh fresh fresh. Wewe unaanza kupitia kipindi kigumu sana kwenye ile wiki ya kwanza. Alafu mimi I'm okay, I'm free. Sio, umeelewa? I'm free and I'm okay. Wewe unalia wiki ya kwanza, utalia wiki ya pili, utalia wiki ya tatu. Wiki ya nne unaanza kupona taratibu.
Yeah.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Unaanza kuona maisha yako yanaweza kwenda bila mimi.
Yeah.
Unaanza kunipotezea, unaanza kunisahau. Ndani ya miezi mitatu nimepotea. Sipo kwenye moyo wako.
Yeah.
Baada ya miezi mitatu mwanaume ndo anaanza kumiss. Anaanza kuona gap. Anaanza kukumbuka. Anaanza kukutafuta. Kipindi ambacho wewe tayari haupo.
Umeshapona, yeah.
Ndio ilivyo. So ndo maana unakuta wewe umesha move, una maisha yako, ila kuna mwamba yuko pembeni king'ang'a, yani yes, na yeye ndo alisema tuachane.
Nakusumbua vibaya.
Nimekufikisha eh?
Eh, umenikumbusha yapi?
Nimekukumbusha mbali, kakujia usoni, kapita hapa shwa.
Mimi naomba ngoja tumalize, tunamaliza. Okay, kwa kumalizia kan. Kwa kama kuna couple yenyewe inasema tu si tuna flow natural tu. No plans, no nini, mambo yatajua tu huko mbele.
Hawezi ku work out.
Hawezi work out. Okay, what do you think? Drop your comment. Hii hapa ni Ubahuru. Usisahau kusubscribe to our YouTube channel ni Clouds Media. Mimi naitwa Naipo, huyu ni Khan Baruk. Unatupata wote kwenye social media platform, TikTok, Twitter, Instagram, whatever. You're welcome.